Toka kwa ajili ya kwenda kwenye msiba, wengine hawajarudi. Sasa tumetoa matangazo kwa mitandao ya jamii, lakini na masheha wetu watupe taarifa leo hii kwa watu ambao tangu jana usiku mpaka leo hawapo.
Kwa hiyo sasa hivi tunachoendelea nacho hapa ni vyombo vyetu kuendelea kufanya uchunguzi kuona kama kuna wengine bado wamebakia au la. Tumefanya doria hapa sasa hivi.
Labda Mheshimiwa Waziri, kwa sasa hivi kwa maagizo tulionayo ambayo Mheshimiwa Waziri uliyatoa kwa maelekezo ya kuhakikisha kwamba kwanza kikosi maalum cha kuzuia magendo kichukue moja ya jukumu lake, sababu moja ya jukumu letu ni uokozi. Katika swala la uokozi, jana nilizungumza na Mheshimiwa mkuu wa mkoa usiku, tulizungumza na Mheshimiwa Rais pamoja na wewe, ikaonekana kwamba ipo haja ya kufanya reinforcement, kuongeza nguvu kwenye swala la kujiridhisha. Taarifa zilizopo mpaka sasa hivi kuna watu wanasema watu 40, wengine watu 30, wengine 35, na tukaona la, ni vyema tufike na madaiva ya kutosha, wazame chini, wafanye searching underwater ili tuweze kujiridhisha. Na hicho sasa hivi Mheshimiwa Waziri tunachozungumza hapa, tunapozungumza kuna madaiva 12 wako chini ya bahari wanaendelea na operation na kutafuta miili mbalimbali ambayo kama tunahisi imebaki iweze kupatikana, na ile zoezi tutaendelea nalo mpaka pale tutakapojiridhisha. Hata ikibidi kulala baharini tutalala, kuhakikisha kwamba masuala mazima yanakwenda vizuri na wananchi waridhishwe kwamba serikali imechukua hatua inayofaa katika kulipa uzito swala hili, kwa sababu swala la kuondokewa linauma sana na lazima kila mmoja ajiridhishe, na serikali kupitia chombo chake cha KMKM pamoja na vyombo vingine tutakaposhirikiana nao tutahakikisha kwamba shughuli zote zinakwenda vizuri, na tutatoa taarifa zaidi Mheshimiwa Waziri kwako baada ya zoezi hili kumalizika. Asante sana Mheshimiwa.
Labda Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mkoani Komodoo Msingiri, kamanda wetu wa KMKM, nimemwona mwenyekiti wa CCM wa wilaya hii ya Mkoani, Mheshimiwa wabunge na wawakilishi wa maeneo haya, wananchi, mabibi na bwana, salamu alaikum. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uzima. Mheshimiwa Waziri ameshasema kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kama alivyoeleza, na jitihada ni hizo ambazo zimeshaelezwa. Mheshimiwa Waziri, nilizungumza na Mheshimiwa mkuu wa wilaya kuwataka kama alivyosema wa kupitia wananchi na taratibu mbalimbali tupate taarifa kupitia wananchi kutuambia zile familia ambazo wamepoteza watu wao, kwa maana wale ambao hawajaonekana zaidi, na kupitia masheha tuliwataka wananchi wapeleke hizo taarifa. Kwa hiyo tunategemea ikifika jioni leo tutakuwa tunajua kama kweli kuna mtu wa ziada ambaye miongoni mwetu hayumo katika waliookolewa ama ambaye amepoteza maisha, ili serikali itajua sasa hakika tulikuwa na watu wangapi katika kile chombo. Hiyo itasaidia pia katika juhudi hizi ambazo wenzetu wanafanya, kwa sababu hatuwezi kuendelea na operation hii labda siku tatu nne, lazima iwe tumejua chombo zaidi kilikuwa na watu wangapi. Kwa hivyo tunachoomba kama ambavyo umeomba na wewe ni ushirikiano wa wananchi wa hapa na maeneo ya Chake Chake, maana ukiwatizama wengi walitoka Chake Chake kwa sababu walitoka na maiti kule. Kwa hivyo mkuu wa wilaya kule pia nishampa taarifa, hasa kwa shehia za Chonga, Madungu na Chanjaani ndizo ambazo zimeguswa sana. Kwa hiyo watoe taarifa kwa masheha ili wananchi wapeleke taarifa kule kwao, na sisi tusaidiwe hizo taarifa tuweze kujua hasa tunatafuta nani na nani, tupate idadi halisi. Kwa kazi hiyo tunategemea ikifika jioni itakuwa tumeshapata picha halisi. Kama yuko mwenzetu basi tuongeze jitihada za kumtafuta, kama hakuna sisi zoezi limalize, tuendelee na utaratibu hawa ambao wamekamilika. Kwa jumla, kama ambavyo jana nimekuja, mheshimiwa, jana nilikuja hapa usiku nikaona hali inavyoendelea. Kwa hatua ya mwanzo nikasema ambacho serikali tunakifanya, na tuliwaomba sana wenzetu subra, lakini na ushirikiano, kwa sababu jambo hili si la mmoja, letu pamoja, lakini mwisho wa siku tulikabili kwa pamoja ili limalize vizuri, na sisi tutaendelea kuwa pamoja na nyinyi ili kuhakikisha kuwa linakaa vizuri. Mheshimiwa Waziri, nilitaka kuyasema hayo na kushukuru sana.